Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Na leo tuko tunaangaza sakata la club Dar es Salaam Young Africans, Mayele pamoja na Azam TV, kwa sababu simu moja ya rais wa club Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said, imeweza kubadilisha mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia imepelekea Azam TV kufuta interview ya kwake Mayele ambayo walifanya. Interview hiyo imezungumzwa mambo mengi sana, nitakwenda kukugusia baadhi tu. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe. Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Pyramids, ambapo hapo awali alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, aliweza kufanya interview na Azam TV ambapo alifunguka mambo mengi kweli kweli, huku akigusia masuala ya mikataba, kuwa yeye mkataba wake wa kwanza na klabu ya Yanga ulikuwa ni mbovu, kwa maana aliweza kuandikiwa mkataba kwa Kiingereza cha ndani kabisa, alafu yeye alikuwa afahamu Kiingereza, hivyo akajikuta ana saini tu, lakini mkataba wake wa kwanza haukuwa mzuri. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Fiston Kalala Mayele. Lakini pia Fiston Kalala Mayele alisema ya kwamba wakati anaondoka kuelekea katika klabu ya Pyramids alijikuta amepata mshtuko mkubwa kweli kweli, na mguu wake ukapata itilafu kubwa ambapo ulivimba kiasi kwamba mpaka anaelekea nchini Misri kwenda kusaini na Pyramids mguu ulikuwa umejaa kuliko kawaida, na amethibitisha hilo mpaka hii leo mguu wake mmoja umejaa. Alikuwa akisema ya kwamba ni mambo ya kishirikina ambayo yalimkuta mara baada ya kuondoka katika klabu ya Yanga akielekea Pyramids. Ameweza kuzungumza mengi sana Mayele kuhusiana na taasisi ya klabu ya Yanga, lakini Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, alivyoweza kuitazama interview hiyo ambayo imechafua sana brand ya Dar es Salaam Young Africans, akapiga simu katika uongozi wa Azam na kutishia kusitisha mkataba wa Azam TV na wao, kitu ambacho Azam wakachanganyikiwa, wakaamua wafute haraka iwezekanavyo interview hiyo ambayo imezungumza mambo mengi mabaya kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hicho ndicho ambacho amekifanya rais wa Yanga kutokana na Azam TV kuwa imeposti interview ya Mayele.